Wizara ya Mazingira imetoa onyo kali kufuatia kuongezeka kwa visa vya uchafuzi wa mazingira katika Ziwa Naivasha. Waziri wa Mazingira Debora Barasa anasema hali hii imesababishwa na matumizi mabaya ya ardhi za kilimo, matumizi ya kemikali mashambani pamoja na maji taka kutoka kwenye hoteli. Hali ilibainika mjini Naivasha wakati wa uzinduzi wa mradi wa shilingi milioni 230 unaolenga kurejesha na kufufua mfumo wa ekolojia wa bonde la Ziwa Naivasha.
Most of these challenges are driven by unsustainable and uncontrolled use of agricultural lands, chemicals from farmlands, effluents from the hotel industry, and some instances of encroachment on riparian areas. If this continues, we should soon lose the very important ecosystem services that our people much depend on. There are notable instances of effluent discharge into the lake, construction on riparian areas and farming activities along the shores. This is unacceptable, and we shall be taking action. This is why the project we are launching today is timely and will go a long way in contributing to sustainable management of the ecosystem.